Na kwa sasa wakati tunaanza shughuli yetu, naomba nimkaribishe provinsiali aweze kuja kutoa eneo la awali kabisa la utambulisho. Wakati huo yule aliyeandaliwa kusoma historia ya shirika aweze kujiandaa. Karibu sana Father.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tambulisho ulikwisha fanyika wakati ule kabla ya kumalizia misa takatifu. Kwa hiyo kwa sasa ni kuwatambulisha wale ambao walikuwa hawajatambulishwa au hata kama walitambulishwa watu hawakuona vizuri. Na nichukue nafasi hii kuwatambulisha masista wa Baldegg ambao kwa miaka 100 wamekuwa wakifanya utume na ndugu wa Kapuchini tangu mwanzo ule mwaka 1921. Wapendwa wa masista wa Baldegg, tunaomba msimame. Basi ni hao, tutasikia neno lao baadaye. Tutasikia neno lao baadaye. Napenda kutambua uwepo wa naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Napenda kutambua uwepo wa wawakilishi mbalimbali ambao wakati ule hatukuwataja, na ni wakilishi, kuna wakilishi wa maabate hapa, abate wa Ndanda, mwakilishi wake amepotea. Asante sana. Napenda kutambua uwepo wa mwakilishi wa Custos wa Kenya. Yuko wapi? Asante. Asante sana. Napenda kutambua uwepo wa Wafransisko wenzetu, Wafransisko waamini wa sekulari popote walipo. Simameni. Napenda kutambua uwepo wa vijana rafiki wa Mtakatifu Francisco wa Asizi Vifra. Simameni. Napenda kutambua uwepo wa kundi la Masea. Simameni. Wapo wachache. Napenda kutambua uwepo wa makundi mengine ya marafiki wa Kapuchini, Capuchin Friends. Simameni. Napenda kutambua uwepo wa uongozi wa halmashauri ya walei taifa na jimbo kuu la Dar es Salaam. Popote walipo tunawapa heshima. Napenda kutambua uwepo wa uongozi wa WAWATA kitaifa na katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Popote walipo tunawapa heshima. Bila kusahau, kwa kweli lazima nitaje mwakilishi wa mhudumu wa Wakapuchini katika provinsia ya Toscana, Florence huko Italia, ndugu Fabio na kundi lake wote. Asante sana. Asante sana. Basi napenda kutambua uwepo, nafikiri provinsiali wa Uswizi alitajwa wakati ule, lakini nadhani alikuwa amejificha jificha. Provinsiali wa Uswizi ndugu Joseph. Joseph yuko wapi? Simama. Asante sana. Hawa ndio waliotumwa wakati ule mwaka 1921. Sawa. Napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu wa Francisco wa shirika la kwanza OFM na Conventions. Naomba wasimame. Yako makundi mbalimbali ambao tumewaalika, naomba tutambue wote uwepo wao na kuwakaribisha katika sehemu ya pili ya kuendelea kumshukuru Mungu Kwa neema na baraka ya jubilei hii ya miaka 100. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tumpige makofi tena ya kutosha. Mhashamu Baba Askofu, unaweza ukashuhudia sasa shughuli hii ya miaka 100, jubilei ya miaka 100 imehudhuriwa na watu wengi, watu kutoka mataifa mbalimbali, Tanzania ikiwa ndio tupo, lakini umeona watu wa Afrika Mashariki, nje ya Afrika Mashariki na wengine kutoka maeneo mengine duniani. Yote hii ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa iliyofanywa na Wakapuchini pamoja na masista Baldegini. Naomba tuwapige tena makofi ya kutosha namna hiyo. Asante sana. Basi kwa sasa niliambiwa kuna sehemu ya historia ya shirika ambayo tulidhani ingekuwa vyema pia tukaisikia. Alafu baada ya hapo naomba wimbo maalumu wa jubilei kutoka kwa kwaya ya shirikisho tuweze kujiandaa. Karibu sana katibu, uweze kutusomea hiyo historia ya shirika ambayo tungetamani pia kuisikia hapo.
Historia ya uwepo wa ndugu wa Kapuchini Tanzania. Watawa wa Kapuchini ni sehemu ya watawa wa Fransisko walioanza mwanzoni mwa karne ya 16 wakidhamiria kuyaiga na kuishi maisha ya Mtakatifu Fransisko kwa undani zaidi. Watawa hawa huvaa vazi lenye kofia ndefu iitwayo kapuchi, kwa Kiitaliano cappuccino, na ndicho chanzo cha jina Wakapuchini. Msingi wa maisha ya watawa wa Kapuchini ni kutumikia kama alivyofanya Bwana Yesu hadi kuutoa uhai wake kwa faida ya wengi. Maisha na utume wetu kuelezewa na tukio la Injili la Bwana Yesu kuwaosha mitume wake miguu na baadaye kuwaagiza wafuasi wake wote kufanya vivyo hivyo. Hivyo siku zote sala yetu ni kuwa watumishi na wajumbe wa imani wenye tamaa ya kupenda kuliko kupendwa na kutoa kuliko kupokea. Wakapuchini wanao utayari wa kufanya kazi kati ya watu wa kawaida na huchukua kazi zile zenye kukataliwa na wengi. Utayari huu ulionekana tangu karne ya 16 ambapo walionyesha utayari katika kuwahudumia watu wa kawaida wakati wa magonjwa ya mlipuko yaliyoikumba bara la Ulaya hadi karne ya 18. Maisha haya yaliwagusa sana watu wa kawaida. Shirika limebarikiwa kupata watakatifu maarufu wakiwemo Mtakatifu Padre Pio, Leopold Mandic, Lawrence wa Brindisi na Felix wa Cantalice. Kwa sasa tupo katika nchi zaidi ya 100 kwa utume. Kwa Tanzania tupo watawa karibu 250 na uwepo wetu ulianza mwaka 1921. Kati ya mwaka 1921 hadi 2021 karibu wamisionari wa Kapuchini 264 walitumwa nchini Tanzania, ambapo 202 walitoka nchini Uswisi, 38 walitoka Italia, 16 walitoka Uholanzi, 4 walitoka India na 4 pia walitoka Austria. Mwaka 1921 waliingia kundi la kwanza la watawa 14 toka nchi ya Uswisi Kati yao 8 walikuwa watawa wa Kapuchini wanaume na 6 walikuwa watawa masista wa Baldegg. Ni watawa waliokuwa na imani, ujuzi, vipaji, jitihada, nia njema na ari ya maendeleo. Hivyo wakiwa na nia ya kushirikisha kile walichonacho kwa watu wa Tanzania, kwa upole na imani kubwa waliingia Tanzania mwaka 1921. Walianza kwa kukaa katika misioni ya St. Joseph Dar es Salaam, na baadaye baadhi yao walielekea na kufika Kwiro Mahenge tarehe 30 Julai 1921. Baadhi walielekea misioni ya Sofi na kuanza rasmi kushirikisha imani, vipaji na ujuzi wao. Tarehe 30 Julai 1921 walikabidhiwa kuiongoza vikarieti ya Dar es Salaam iliyojumuisha maeneo ya Dar es Salaam, Mahenge, Ifakara na misioni ya Kipatimu huko Kilwa. Kuanzia hapa wamisionari waliendelea kuja nchini kwa makundi makundi na kuwezesha ufunguzi wa misioni nyingi zaidi. Hivyo walienda misioni ya Ifakara mwaka 1922, Kipatimu mwaka 1923, Sali mwaka 1926, Ruaha mwaka 1928 na Kisawasawa mwaka 1929. Mwaka 1932 walienda Mchombe, Mpanga, Taweta na Merera. Mwaka 1933 walienda Mkasu na Mofu. 1935 Itete, 1936 Luhombero, Biro na Mtimbira, Biro 1937 na Mtimbira 1950. Mwaka 1954 walienda Ngoheranga, Malinyi, Mbagala na Nandete. Walienda Mitole 1959, Bukoba 1961, Maua Moshi 1965, 1974 walienda jimbo la Mbulu na 1976 walienda jimbo la Arusha. Vile vile mwaka 1928 walifungua shule ya msingi ya St. Joseph Dar es Salaam. Shule ya sekondari Kwiro walifungua mwaka 1928, Pugu 1950, Kasita Seminari 1950, St. Joseph Secondary School 1958, Maua Seminari 1967 na baadaye St. Anthony Mbagala. Mwaka 2015 walifungua Capuchin Boys Secondary School Mivumoni Tanga, kifuatiwa na St. Martin Memorial Primary School na Padre Corrado Primary School. Vile vile walijenga shule ya ufundi Kwiro 1928, Ifakara 1957 na Mtimbira 1965. Walianzisha hospitali ya Mtakatifu Francisco Ifakara 1937. Walijenga pia Msimbazi Center 1960, Bethlehem Center 1986, Mbagala Spiritual Center 1987, kituo cha wakoma Ifakara 1952, kituo cha watoto yatima Msimbazi 1953, kijiji cha wasiojiweza Msimbazi 1957 na kituo cha walemavu Mlali Kongwa 1990. Hadi sasa tunajishughulisha na utume wa parokia, elimu mashuleni na vyuo, huduma za afya, huduma kwa watoto walemavu, huduma za mafungo ya kiroho, malezi ya msingi, ushauri kwa wasekulari na vifra na ukapelano kwa dada zetu masista.
Hapa Tanzania tunafanya kazi katika majimbo 14. Vile vile tumebahatika kumpata mtumishi wa Mungu marehemu Padre Martin Mati, misionari kutoka nchi ya Uswisi na mwalimu katika shule ya Sentrali ya Kwiro aliyefariki mwaka 1954 na kuzikwa huko Kwiro Mahenge. Huyu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa utume wa ndugu wa Kapuchini Tanzania. Vile vile tumebahatika kufanya umisionari katika nchi za Malawi, Afrika Kusini, Abu Dhabi, Papua New Guinea, Italia na Marekani. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kama hayajatosha hivi, au makofi ya kutosha. Mwashamu Baba Askofu, wakati ninapewa historia za Wakapuchini nikakutana na historia ya fadha mmoja maarufu wanamuita Small Simba. Yeye aliwahi kukaa juu ya mti siku 3 mfululizo bila kula wala kunywa, akiogopa simba watamvamia chini kule. Lakini unaweza ukaona mazingira magumu ambayo Wakapuchini walikuwa wakifanya kazi, na miaka 100 leo tunatimiza. Wapige makofi tena ya kutosha hivyo. Kitu kinachonipa furaha leo ni kwa sababu pia Baba Askofu ambaye tupo naye kama mgeni wetu rasmi, na yeye ni Mkapuchini.